Yule dada alikuwa kama huyu mwili wake. Kilichonifanya nikaruka kuingia mle ndani ni pale niliposikia sasa kaka anapigwa tu, nikawa nasikia kila akipigwa nasikia anafanya anapigwa nasikia. Nikajua Mungu nisaidie. Nikasema shemeji, mbona mwenzako mpaka anajamba? Akasikia anasema ananiuzi shemeji, ngoja nimwache. Ilifika muda kaka sasa principal ikabadilika, anapigwa alafu huko anafanya pwi. Anapiga anafanya pwi. Anapiga anafanya pwi. Lakini mpaka ile siku ile mwanamke aliamua kumtandika viboko ambavyo yule kaka alikuwa anamtandika yule mwanamke vilikuwa vya ajabu. Alikuwa na uwezo wa kumtandika mbele ya watoto wa miaka 7 mpaka mwanamke yuko uchi. Hana nguo ya ndani. Labda akibaki amebaki na shanga. Ndio nilikuwa namkuta amezivaa. Lakini bado anaendelea kutandikwa nini? Kutandikwa viboko. Kwa mtindo huo ukimtesa hivyo mke wako, tarajia kutangulia kaburini mapema. Na utarajie kwamba utakapozeeka hao watoto wako uliowazaa, kile wanachokiona unachomtendea mama yao ndicho watakachokilipiza kwa jinsi nyingine. Ndio maana hata wakisikia unaumwa hawapandi gari kuja kukusalimia kwa wakati. Hawatumi hela, hata wakituma hela za kukusaidia wanatuma kwanza ziende kwa mama, alafu ndo zije kwako. Wanaume, wewe mwanaume unayenitazama, kodoa macho tu na nyumba ndogo zote unazijua, lakini uzee wako unakuja. Hawa watoto unaowanyanyasa leo ndio wanaotarajia kuja kukulea baadaye. Huyu mwanamke unayemnyanyasa leo ndiye uliyemaliza ujana wake, ndiye uliyemwachia. Zamani matiti yake ulimkuta yamesimama, leo ameyafanya kama kanda mbili za gulio la mkoa wa Arusha, kwamba ni kanda mbili za Wamasai, zinaenda zinajipinda hivi kidogo tu. Mungu amewasaidia kidogo wanawake wa Dar es Salaam nao siku hizi wamekimbilia Kariakoo. Utakuta angalau nao wamevaa ile misidiria ya Kichina. Basi siku hizi wote barabarani unakuta wote ni matiti yao yako sawa sawa. Kumbe ukiangalia humu ndani ni kwa sababu hawapendi, inabidi wavae zile sidiria kwa sababu waume zao wanawakimbia, ili avae vile na yeye aitwe, apate sehemu ya mtu wa kwenda kumpa furaha. Uzinzi mkubwa uliomo ndani ya familia unasababishwa na wanaume. Mwanaume anakuacha huko leba, anarudi yeye huko anakwenda kuzini. Hivi kweli huyo mtoto anayezaliwa atakuja kumpenda baba yake? Nilimshuhudia ndugu yangu mmoja, hata wewe mama unamjua. Alifiwa na mke akiwa anampenda kweli. Alilia mpaka akawa anajigaragaza tu ovyo. Sema amina. Sema wanaume wapone. He! He! Sema he! Kumbe kile kilio ulikuwa unafiki. Ni rahisi mwanaume, ni rahisi mwanamke kufiwa na mume akaamua kukaa maisha yote bila kukutana na mwanamke na mwanaume wa aina yoyote. Ni vigumu sana sana kama ngamia kupita kwenye tundu la sindano, mwanaume kufiwa akamaliza mwaka mzima bila kukutana na mwanamke mwingine. Ni vigumu. Kilichonishangaza yule mtu aliyekuwa analia, yaani wakati watu wanapanda kwenye magari kupeleka maiti, na yeye mule mule kwenye gari akawa anachagua. Alafu wale waliokuwa wanakuja kumsalimia pale, akiwaona analia kweli kweli. Unajua wanaume wa Musoma wanavulia. Kumbe analia ili yule mwanamke aanze kumkadiria vizuri kwamba unaona hata wewe nikikuoa utakapopata shida ndio hivi hivi nitakavyokuwa nakupenda. Sasa mimi nikashangaa. Akaja dada mmoja hivi kumsalimia. Kama angalia yule dada alivyokuwa amejilemba juu mpaka chini, nikasema Roho wa Mungu wewe mwenyewe unajua. Sasa alipofika pale kwenda kumsalimia kaka aliyefiwa, jamani, hebu wewe kaka njoo, maana kumkumbatia mwanamke hapa itakuwa balaa, njoo.
Sije ukanasa kabisa. Sasa alipokwenda yule dada, alipofika pale akamsalimia. Dada akafika akaanza, yaani hiyo kama kujigaragaza, unajua unapomsalimia aliyefiwa. Yule kaka naye na wewe jua kukumbatia basi. Mwanaume ya Musoma ndo shida, haijui kukumbatia. Yaani wanaume wa Musoma yeye hata atakutongoza hajui, akikuchukua tu sehemu ni amekupiga ndwara huko chini. Hawajui wanaume wa Musoma. Mungu awasaidie. Leo mnisaidie kuwaombea wanaume wa mkoa wa Mara. Haya, ngoja uone huyu hata hajui hata sehemu ya kukumbatia mwanaume. Kaka, wewe kaka mkoa mtu wa mkoa wa Mara, mwanamke anakumbatia wapi? Hebu kumbatia tuone, mimi niko tayari. Huyu kajifunzia hapa kanisani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usije ukawa unaenda kukumbatia ovyo ovyo. Haya, njoo sasa. Sasa yule kaka wakati wa kulia sasa, dada ndo amemkumbatia. Mimi nikawa naona kaka mikono imeng'ang'ania huko. Sasa nikasema mbona naona kama vidole vya kaka vinambonyeza yule dada kwenye mbavu, kuna nini? Sasa kila kaka alivyokuwa anambonyeza yule, kawa naona dada naye anakuwa kama vile anastuka. Nikasema kamuita rafiki yangu mmoja akamwambia, kile kilio kile pale kile pale, ngoja tuone. Siku watu wanarudi kutoka msibani. Yaani ndani ya siku 7 jamaa akashamaliza ndoa. Yaani yule aliyekuwa analia mpaka anaziai, ndani ya siku 7 kafanyaje? Kashapata mwanamke mwingine. Ndani ya siku ngapi? Hivi kuna mwanamke mpumbavu ambaye anaweza kwenda nje kutafuta mwanaume akiwa amefiwa na mke wake ndani na mume wake ndani ya siku 7? Sema wanaume wote wapumbavu warudi kwa Yesu. Lakini Mungu huwa anaona. Sema Mungu huwa anaona yale mateso ambayo yule mwanamke aliyetongozwa pale msibani wakati wa ule msiba, ambayo yule mwanaume alikuja kuyapata, yalikuwa ni ajabu. Maana yake nini? Chochote kile ambacho mwanaume unamfanyia mama wa watoto wako, watoto wakiwa wanashuhudia au wakiwa wanaambiwa na mama yao, tambua kabisa kwamba kabla hujafa wale watoto watalipiza kisasi kwa njia moja au nyingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya magonjwa mnayoyaona yanatokea, magonjwa ya kansa, leo nataka niwaambie. Sema amina. Piga makofi. Haya magonjwa mengi mnayaona yanatokea kwa wanawake ya kansa, kisukari, TB, yanasababishwa na matatizo mengi ambayo wanawake wanafanyiwa katika ndoa na waume zao, yanayowasababisha msongo mkubwa wa mawazo, ambao ule msongo wa mawazo unakwenda kubadilisha mfumo wa yule mwanamke wa kutafakari. Badala ya kutafakari mambo mazuri, kila wakati anakuwa analia, kila wakati anakuwa ni mtu ambaye ni wa kuteseka, anazalisha nyongo nyingi. Wakati huo huo, tambua kabisa kwamba huyu mwanamke ambaye amemsababishia matatizo ya kulia amekuwa akibeba mizigo ya watoto tumboni miezi 9 mpaka miezi 10, ambapo ile mimba au zile mimba zimekuwa na zenyewe zikiwasumbua wanawake. Sasa akija kuongeza na haya matatizo ambayo unamsababishia, unakuta yule mama anaanza baadaye kutengeneza mauvimbe tumboni, anaanza baadaye kutengeneza magonjwa tumboni, anaanza baadaye kupata kansa, anaanza baadaye kupata kisukari, kwa sababu vitu hivi vyote vinasababishwa na kuwaza kupita kiasi, kukosa furaha, kukosa mtu wa kukufariji. Wanawake, katika wanawake 15 ninaopata hapa kanisani ambao wamefiwa na waume zao, takribani 10 mpaka 11 wanakiri kwamba mimi Mimi mume wangu niliamua kumuua kutokana na mateso ambayo alikuwa ananifanyia. Wanawake sema amina. Na nataka niseme jambo moja leo. Wanaume wakiwa wapo makazini wana viburi kwa sababu ya kule kufaa. Wakitoka majumbani wamechomekea, wanaenda makazini, wanajiona wana viburi, wanajiona wao ni wao. He, he, he. Nenda kazini kafanye kazi, utapata hela. Pesa haitakupa furaha, cheo hakitakupa furaha, maisha ya kazini hayatakupa furaha, bosi wako hatakupa furaha. Furaha utakuja kuipata ndani ya nyumba yako, kwa mke wako na kwa watoto wako. Hata kama leo na awala anakupa furaha, tambua kabisa kwamba kuna siku awala atazeeka naye atabaki nyumbani. Ushawahi kuona mzee anaenda kukutana na awala yake guest? Ule wakati wa uzee, ujue furaha yako utaitegemea kwa mke wako na kwa watoto wako nyumbani peke yao. Sasa kama huyu mwanamke ndiye ambaye umekuwa ukimfanyia hizi fujo, umekuwa ukimtesa, umekuwa ukimuumiza, umekuwa ukiumiza watoto, jua kabisa kwamba rudi tengeneza na Mungu. Sema rudi tengeneza na Mungu.